Alikuwa ni mpiganishaji namba moja wa Inkosi Mputa na alikuwa ni mtawala namba moja wa Inkosi Mputa. Jina la mji wa Songea limechukua jina lake kwa sababu neno Songela maana yake ni mlango. Yeye ndo alinafungua watu kuja katika nchi hii. Kwa hiyo alipewa jina la Songela, lakini mzungu akashindwa kutamka akasema Songea, ikawa ndo Songea Songea. Lakini neno Songea maana yake ni mlango, door. I say that here lies Sub Chief General Songea Mbano, who was hanged after 3 days, and this town is named after his name, Songea. Songea, that time it was named Songela, meaning the door. The door from the east. When people from the east, I mean from the Indian Ocean came, they were coming from the east, so he was the door of entrance to Inkosi Makosi Mputa Gama.
Leo ni miaka 113 sasa tangu harakati za vita ziishe. Sisi tunakumbuka vita hivyo ili kuenzi ushujaa wa wazee wetu waliopigana vita vya maajabu, yaani silaha duni kwa silaha za moto. Lakini vita hii ilianza 1905. Kabla ya hapo, mwaka 1897 Wajerumani walileta viongozi wa Wangoni waonyeshe nguvu zao. Sasa ndio maajabu yanapoanzia. Waliwaita hapa Msamala, wakatoa mabomu yao, mabomu na maana na bunduki zao, rifle, wakaonyesha uwezo wa nguvu zao. Hiyo ilikuwa mwaka 1897, lakini mwaka 1905 wakalianzisha. Hiyo ni nguvu ya ajabu. Ujumbe wangu ni kwamba naomba tukumbuke makabila ya Kiafrika yana lugha zao, historia zao na mila zao ambavyo vinahitaji kudumishwa na kurithishwa kwa vizazi na vizazi. Mambo yalikuwa mazuri yasipotezwe, bali tuyaenzi na kuyatenda. Watoto wafundishwe historia na lugha zao katika utaifa wao au kabila wao.